Sana kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani, ikiwa hii siku ya leo ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2022. Ni kukaribishe sana kuangazia kile ambacho kimejiri kwenye magazeti ya michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa zaidi ni lile joto kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi wa siku ya tarehe 13 ya mwezi huu, ambapo Simba Sports Club wameendelea na tambo zao, huku Yanga wakisema hatoki mtu, ni lazima kieleweke ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe sana na mkononi mwangu nina magazeti mengi ambayo yamesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti mama la michezo, gazeti Mwana Sport lenyewe limeanza kwa kuandika moto utawaka, Yanga yanukia Super League, lakini Singida Big Stars yabeba mabao. Hili ni gazeti la Mwana Sport, ambapo kuna habari nyingine ambayo inasema Okra, hizi ndizo mechi zangu, Zoran anawabana. Lakini mastaa Yanga wapigwa msosi maalum kambini kwa ajili ya kuwakabili Simba Sports Club kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Na ukiachana na gazeti hilo, basi gazeti Champion yenyewe inasema muziki huo hapa, nyie hamuogopi. Lakini Yanga pamoja na Simba watakwenda kucheza mchezo saa 1 kamili za usiku siku ya Jumamosi. Lakini mabosi wa Simba pamoja na Yanga wapigana mikwara, Okwa aeleza mziki mnene atakaofanya. Lakini Morrison na Aziz Ki wakabidhiwa Simba Sports Club. Zoran anasema Yanga subirini muone kazi. Huyu ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, anasema Yanga subirini muione kazi. Lakini Mayele anakwambia nimejipanga kuwaua Simba Sports Club. Ni mshambuliaji kutokea Yanga Fiston Kalala Mayele anasema amejipanga kuwaua wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti Raia Mwema anasema Okra na Aziz Ki wanasubiriwa mechi ya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia kimataifa kuna habari inasema Chelsea yatenga dau kuzinasa saini za Frenkie de Jong pamoja na Aubameyang kutokea Barcelona. Lakini Simba yaomba radhi kwa dhihaka za Tundaman Simba Day. Hawa ni Simba Sports Club wameweza kuomba radhi kwa kile ambacho kilifanywa na msanii Tundaman siku ya Simba Day. Yanga pamoja na Simba watambiana. Simba na Tundaman waomba radhi. Gazeti la Habari Leo limeandika habari hiyo. Lakini Mwamachinga Sports inasema joto joto mpambano Simba na Yanga la panda. Hii ni kuelekea mchezo wa Simba pamoja na Yanga, lakini imebaki siku moja tu moto wake na rais wa FIFA kuwa mgeni rasmi. Hayo ni magazeti ya michezo pamoja na burudani leo siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8. Na kwa kufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.